Kwa matukio pindi yanapojiri na yanapochipuka, kwa taarifa za utendeti na zinazogonga vichwa vya habari. Hii ni Faragha TV. Faragha TV, karakana ya upekuzi.
Wananchi waliojawa na ghadhabu walijitokeza na kuifunga barabara kuu ya kutoka Mombasa kuelekea Lamu, wakilalamikia ongezeko kubwa la utovu wa usalama. Wananchi hawa walijitokeza na kuwasha moto barabarani katika eneo la Majembeni, tukio ambalo limejiri baada ya mtu mmoja kuuawa na nyumba kadhaa kuteketezwa katika mtaa wa Widho kunako usiku wa Jumanne ya tarehe 19 mwezi wa 9 mwaka 2023. Huku wakiwa wamebeba mabango yaliyoeleza wazi kutoridhishwa kwao na juhudi za serikali katika kupambana na utovu wa usalama. Wananchi hawa wamesema kwamba inasikitisha kuona kwamba mashambulizi yanatokea karibia kila wiki, hususan katika eneo la Lamu Magharibi, mashambulizi haya yakionekana kuzilenga jamii fulani mahususi. Ni tukio linalojiri likichochewa na mashambulizi ya mara kwa mara ambayo yamekuwa yakitekelezwa na magaidi wanaoshukiwa kuwa wanachama wa ALSHABAAB, mashambulizi ambayo yamesababisha vifo vya zaidi ya watu 30 tangu mwaka huu ulipoanza, huku mali ya thamani isiyojulikana ikiwa imeharibiwa na mamia ya watu kugura makao hususan katika sehemu za Juhudi, Salama na Widho. Hivi majuzi, Naibu Rais Rigathi Gachagua aliahidi kwamba serikali itaongeza maafisa zaidi wa usalama katika maeneo ya Mpeketoni na Hindi ambayo yamekuwa yakilengwa zaidi na mashambulizi ya kigaidi ambayo yanatishia kuivuruga amani na utangamano katika kaunti ya Lamu. Baada ya maandamano haya, macho yote sasa yametungwa kwa serikali kuu na ile ya kaunti ya Lamu kuona iwapo suluhisho la kudumu litapatikana kwa mauaji haya ya kinyama ambayo yana mielekeo ya kikabila na kidini, huku mzozo wa ardhi ukionekana kuwa na nafasi kubwa katika mauaji haya, kwani mashambulizi yanatokea tu katika maeneo yenye ardhi yenye utata na kuwaacha watu na dukuduku na taharuki, hususan katika wadi ya Mkunumbi. Sudi Sheikh, Mungai Kagoya, Faragha TV, kaunti ya Lamu.